Very serious weak point in the fight against this disease. Mark Namaswa, KTN News.
So for that, Mark Namaswa, they are giving us the latest number of coronavirus cases in the country, which stands at 435. Now, moving on, residents of Mombasa County's Old Town area will now be subjected to mandatory mass testing. The move follows the failure of area residents to turn up for voluntary mass testing, with the area having been listed as a coronavirus red zone. Tobias Chanji reports.
It started off with a single case of a herbalist, but spread like a wild bushfire, with 28 of the reported cases of coronavirus in Mombasa County having come from the Old Town area. To further compound the situation, 6 of the 11 fatalities reported in Mombasa hail from Old Town. But it would appear that the gravity of the situation is yet to dawn on area residents, with only 130 people out of 28,000 residents showing up for the free mass testing exercise.
Haya yote tunayafanya tujifanyie sisi. Tuangalie jamii kwa jumla, my friend. Why do we even argue about it? Watu wangapi mshawazika hapa ndani ya Old Town tangu corona ianze? 6.
Lazima tuwe wenye kukubali ya kwa things cannot be the way they are.
Hii ni mahali hatari. Na nawaeleza wale wakaaji wa Mombasa wengine, tafadhali msiingie Old Town.
Of more concern is the utter disregard of safety measures, with the residents said to be sneaking into mosques to pray despite ban by the government.
Msikiti wa Azhar, Takwa, Anisa, tumepata salamu kwamba watu wana sneak ndani.
Jirani mfiche huyu, oh, tuswali pamoja, tufungue mwadhini pamoja, tufuturu pamoja. Common sense. It's called common sense, my friend.
The situation now pushing both the county and national government towards imposition of a lockdown in the Old Town area.
Kwa hivyo nataka kuwaeleza kwamba hii mass testing ni lazima. Kila mtu Old Town lazima apimwe. Na nataka chifu hapo atayarishe list ya family katika Old Town, ili tujue ni family gani hawataki kufanya testing.
Wewe ikiwa hujipendi nafsi yako, jikatae, jifungie ndani ya room wewe mwenyewe ufe peke yako. Lakini usikae na ukaua na wengine.
Tutawafungia hapo kwenu. Hakuna kutoka katika mtaa wenu, hakuna ambaye ataingia katika mtaa wenu.
Leaders now making it clear that extreme measures will be taken to safeguard the rest of the county.
Kama utakasirika.